Siwezi kusoma Biblia mimi saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, sio kweli.
Kweli.
Kweli mtu wa Mungu.
Na muda wa kusoma, na muda wa kuomba, na muda mwingine tena na masaa 24 nimepewa, na muda mwingine wa kufanya kazi.
Exactly.
Kama Mtume Paul alikuwa anashona tents,
Yes.
Good.
anasuka mahema.
Ndio.
Nani ameandika vitabu vya Biblia vingi kama Mtume Paul?
Lakini let me ask you question. Yesu alivyokuwa anachagua wanafunzi wake, kuna makauli alikuwa anatumia, labda mkinisotia hilo mimi nitaelewa zaidi. Yesu Zacharia, Imani Zacharia, ni tulikuwa tunaongea swala la Yesu alikuwa anakuambia acha neti zako unifuate. Acha something unifuate. Sasa hiyo tunaiweka vipi kutokana na dunia hii na nani?
Yaani umwamini.
Aishi iko ni kwenye imani zaidi.
Iko hivi, factors za production ziko 4. Mimi naongeza Yesu nyingine ya 5.
Yeah, okay. Hebu nipe hizo nne afu tutolee.
Yaani depending unapokuwa unampata Yesu, umempata Roho Mtakatifu, umempata na Mungu Baba. Sasa unafanya labda biashara yako au whatever, huduma whatever unachokifanya, lazima uwe una land, uwe na time, uwe na resource na vitu vingine. Sasa Yesu anachokusaidia hicho kuongea mchungaji Harris, kwamba anakupa mawazo na mbinu. How do you use this to produce something?
Yes.
Kwa hiyo mimi kwangu, na niko namuomba Mungu, naandika kitabu nasema nimeongeza factor nyingine ya production ambayo ni Yesu.
Yes.
Naomba mimi nimalizie kusema hivi.
Na I can defend it.
Naomba nimalizie kusema kitu kimoja tu alafu tuhame, tusikae hapo.
Yeah.
Mchungaji anayetusikiliza sasa hivi au kama hatusikilizi sasa hivi, tangu ameanza kuwa mchungaji, tangu ameanza kuwa mtumishi wa Mungu, ameshaandaa masomo mangapi?
Mengi tu.
Umeelewa nachoongea? Yale masomo yale yale anayageuza yawe biashara. Kwa maana ipi?
Yaandike kitabu eti.
Hawezi kuchapa kompyuta kwa sababu ni old school kama Harris Kapiga. Lakini kuna vijana ambao wanajua kompyuta kanisani.
Yes.
Leo Jumapili hii nimefundisha kuhusu utoaji. Jumapili ijayo nimefundisha kuwa umuhimu wa kuwa memba kwenye kanisa moja. Jumapili nyingine nimefundisha namna gani unaweza kumshinda shetani. Jumapili nimefundisha unawezaje mambo yote yanawezekana. Huruma kanisaidia kuniandikia na akanichapia kijarida kile kimoja. Nawaambia jamani, mliokosa kanisani wiki 3 4 5, kuna kijarida hapa nauza 500 kwa ajili ya kumsupport mchungaji. Kama una washirika 10, 500 shilingi 5000, unatoa shilingi fungu la 10 500, mambo mengine yanaendelea. Kama una shirika 100, una shirika 200. Kile kile ambacho unakiandaga ni unakigeuza kinakuwa biashara.
Yes. Inakuwa nzuri. Safi sana. Sasa of course ndio hivyo kujiongeza. Sangito kutoka Arusha akasema paradigm shift. You understand? Kwa hiyo corona imetusaidia kuwaza. Tumepata breakdown ambayo hatukutegemea kama tukuja kuipata. Hatukutegemea kama kuna siku chache yani ingeyumba, yani wote kabisa tumeyumba. Like, kweli yani tunaona hali imekuwa tight.
Yeah.
Imani Zacharia, turudi kwenye huduma yako mtumishi wa Mungu.
Amen.
Turudi kwenye huduma yako. Kuna kitu hapa umekileta leo kinaitwa huduma yangu. Kwanza kwa nini?
Yes.
Kwa nini huduma yangu? Afu kabla ya hilo nataka unipe kwanza ile ni huu sababu ilikuwa kwenye albamu ya ngapi na ilikuwaje, au it was just a track release? Afu tuambie kuhusu albamu zilizopita, afu uje kunijibia hii.
Unajua ukiwa mzee Mungu anakubana wakati mwingine mpaka kitokee kitu. Yona alikuwa anataka kuchorua akambana akamtumiza kwenye samaki. Kwa sababu haipo bado kwenye albamu yoyote. Ipo tu, ni zawadi kwa Watanzania. Wakienda kwenye peji yangu ya Official Imani Zacharia watapata huo wimbo.
Okay. Yes.
Lakini ni vile vitu ambavyo vinajaa.
Yes.
Alafu mimi najifanya niko busy. Unajua kitu kingine pia ni balance ya mambo. Mchungaji mwingine akiingia kwenye biashara atapotea huko, unajua Harris. Yaani balancing. Kwa hiyo mimi nikaenda huku nikasahau huku. Ndio sasa kwa hiyo Usababu ni wimbo ambao niliutoa kwa ajili ya zawadi kwa Watanzania.
Amen.
Kwamba pamoja na yote tukumbuke kwamba Yesu ndio sababu ya kila kitu kwetu.
Okay. Okay. Ni
Sasa kwa nini huduma yangu labda?
Wimbo mpya ambao umeuleta leo, yes.
Harris aliposema sikupendi, mimi Mungu amenipa mke mzuri sana,
Amen.
Yes.
anayeomba sana.
Amen.
Yes.
Anaona vitu lakini havitokei
I say.
for the reason of being busy. Nashindwa kubalance mambo, ikawa inamtesa sana.
Yes.
Kwa hiyo alianza operation. I'm telling the truth, saa 8 ya usiku akiamka anaomba na akiniombea.
Namtumia sadaka huyo.
Hallelujah.
Tukitoka hapa niambie nimtumie sadaka.
Kiu ikaja sasa kubwa sana. Nikawafuata We Studio. These guys wamefanya kazi nzuri sana. Hata quality utaisikia kazi ambayo inaenda kutoka.
Yes.
Hawakulala usiku na mchana. Wakasema lazima ufanye album. Na tunaanza. Kwa audio tumeshamaliza. Kwa video tumeanza na hiyo. Na kwa nini tumeanza na huduma yangu? Nimeeleza. Wimbo unasema, Bwana ninakumbuka kuhusu zile talanta ambaye hakuzalisha alinyang'anywa.
Pia namwambia nakumbuka kuhusu ulipotaka matunda kwenye mti.
Yes.
Ulipoona na kuzingua ulikata, akamwambia uliulani.
Yes.
Kwa hiyo nikarudi kwangu, hii kitu gani hii? Huu wimbo ndio nikauandika sasa. Kwamba siku hiyo Mungu akanibana sana. Na kwa kweli labda niulize kitu hichi, naomba kwa ajili ya muda niende haraka haraka. Kwamba nilipokuwa IFM nasoma.
Yes.
Nilikuwa Kasfeta.
Yes.
Sasa nilikuwa nakaa mbali kidogo. Ibada zilikuwa nafika jioni. Kwa sasa nikaona usumbufu. Natoka kipindi kimeisha saa 7.
Hapo shetani cha kuingilia hapo.
Umeona? Niende kule nirudi.
Alikuwa ni shetani mzima mzima huyo.
Nikasema mwaka wa pili nitaweka nguvu nyingi sana kwenye kusoma. Nifanye vizuri afu nitakuwa mkristo wa Jumapili. Things was different.
Umeona?
Performance ikashuka.
Performance ikashuka.
Hiyo formula mpaka sasa nitamuuliza Mungu aniambie. Kwa nini mimi natia nguvu nyingi Alafu mimi na performance ilishuka, haikuwa ile
alafu na fail? ambayo ulikuwa unaifikiria kwa sababu umeweka muda mwingi.
Wakati na muda na yeye mambo yalikuwa yanaenda vizuri.
Yeah.
Brother, usiku nimelala ndio wimbo huu ukaja.
Yes.
Una muda mrefu wimbo.
Wimbo wa huduma yangu.
Huduma yangu. Sasa usiku ndio wimbo huu ukaja. Mungu alileta vitu vingi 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 vingi. Tajuaje kama unanipenda? Wewe unasema unanipenda, unanipenda how? If you don't care about me. So akaleta wimbo kwenye melody nzuri ambayo tena kuisikia baadaye. Akanifundisha, nikarudi. Niliporudi performance hiyo Yaani formula bado kidogo, yani nataka nitulie nipige hesabu.
Performance ikapanda.
Equation inakaje kaje? Kwamba ukifanya mambo yako yanaharibika. Ukifanya mambo yako na Mungu mambo yanaenda.
Hata kama utumii, yani utaona kama
utumii nguvu sana.
Yaani afu unajikuta yanaenda.
Utumii nguvu.
Unajua mpaka hiyo labda mchungaji atanisaidia.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa.
Amen.
Tuisikilize hii. Kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya Gospel Traxx, wimbo unaitwa Huduma Yangu, Imani
Zacharia.
Usichukue huduma yangu Bwana. Ndio. Uniinue, uniinue, Baba, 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 Baba yangu we, usichukue, niuguse moyo wako kwa kuyafanya mapenzi yako. Ninakuomba usichukue Baba,
Hichi ndicho ambacho nilikuwa nakisema kwamba huruma na macho akilengesha waga analenga mahali kweli kweli, alafu inakuwa vizuri. You meet a person and anafanya vizuri, alafu mwingine anakuwa vizuri sana.
Yeah.
Huu wimbo ambao umeimbwa kwenye tonation ya utulivu na sauti fulani hivi haina manyoka nyoka.
Yes.
Haina, which is not bad, ukiwa manyoka nyoka, lakini pia zaidi unaona moyo.
Yes. Yes.
Alafu unajua wimbo wote ukiimba ambao unakudraw attention, unatamani kuacha ulichokuwa unakifanya usikilize, alafu unasikia kama unasimuka hivi kwa moyo, moyoni, unakuwa ni mzuri zaidi. Mimi nimependa pia video, natamani watu wangekuwa wameona video uliko umeshutia
Yeah. Of course wanaweza kuiona.
Iko YouTube, iko YouTube,
Iko YouTube
Tunaipataje?
Official Imani Zacharia.
Official Imani Zacharia.
Yeah, Zacharia.
Okay.
Ambayo imefanya na We Studios.
We Studio. Ule umefanya mnao kama wakati uko shamba, wakati mwingine umevaa hivi.
We Studio. Yeah, nilionyesha kwamba tunafanya kazi lakini bado tumtumikie Mungu.
Basi kwa unajibu leo swali letu.
Niko yes. Kwa hiyo pia nimeonyesha niko navua. Babangu mzazi alianza kuvua kabla hajamtumikia Mungu.
Kuvua samaki.
Leo ni mtu mkuu wa Mungu.
Wow.
Kwa hiyo nionyesha niko bichi navua, lakini pia niko nalima, kwa maana ya kwamba na pia nionyesha kwenye hali ya chini, sio mpaka uwe tajiri umtumikie Mungu.
Nice song. Yes.
No, no, no.
Yeah.
Mtu yeyote ana kibali Uwanja upo kumtumikia.
Huruma alikuwa anasema kuhusiana na watumishi wa Mungu na kufanya kazi. Mimi babu yangu alikuwa anaitwa Harris Kapiga, mchungaji wa kanisa la Pentecoste Iguguno kwa miaka mingi sana. Na mimi nilikuwa kwa babu Iguguno Singida, ambapo sasa tulikuwa tunaona namna gani babu anakwenda shambani.
Yes.
Tunakwenda tunaamka asubuhi na ng'ombe, tulikuwa tunalima na jembe la kukokota vile ng'ombe asubuhi. Tunakwenda shambani, babu yuko pale, mnalima, tunapanda. Wakati wa kupalilia, washirika wa kanisani wanakuja wanasaidia kupalilia.
Amen.
Wakati wa kuvuna, washirika wa kanisani wanakuja wanavuna, tunaendelea mbele. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa kutusaidia kwamba tufanye kazi, tumtumikie Mungu.
Amen. Asante sana.
Na sisi wenyewe wakati mwingine hela yetu isapoti huduma, sio washirika wasapoti huduma.
Amen. Amen. Hapana, hapana.
Unajua mtumishi wa Mungu unapiga mzigo, alafu hela yako unakata pochi kanisani, unafanya vitu vya kanisani.
Amen. Amen.
Yes.
Amen.
Mtu wa Mungu, kiukweli tumeweza kusikiza wimbo mpya wa Imani Zacharia.
Kilichonishangaza, kumbe ile production ya audio na ya video vyote vinatoka kwenye studio ambayo Imani Zacharia anamiliki.
Yes. Yes. Yeah. Yani ndo CEO and the founder.
Yes.
This is amazing. I didn't know that.
Alafu bwana, unajua kipindi anaitamka akasema bwana nawashukuru sana watu.
Something was like,
Akasema huyu vipi?
Unajua wanaofanya kazi ni wengine, sio mimi.
Lakini founder.
Lazima washukuru.
ungesema sisi. Yaani mimi jiko ningeupata mimi huko.
Ai, ungesumbua mji.
Ningetandika.
Lakini mtu wa Mungu.
Kwa kweli ni We Studio, ni studio ambayo ya uhakika.
Hivi jina lake kiurefu ni nini?
Ni We Studio.
We
We,
We.
ina maana ya WE.
sisi. Yes, sisi ni studio.
Tuna kilogo cha W fulani hivi kama nani.
Yes. Audio yote imefanyika pale na video tumefanya wenyewe. Na hatulazi kazi.
Okay.
Hatulazi.
Tunakuahidi kwaya, mtu binafsi, tunakukaribisha kwa sababu tuna moyo wa kumtumikia Mungu.
Sasa kabla hujaendelea,
Unashika mikono ingine mtu wa Mungu.
Ndio.
huyu dogo huyu kashanisumbua sana, nataka rekodi wimbo kwa sababu anaweza kuimba Huruma, alafu amekalia talanta.
Yes. Basi
Naomba nimuombee nafasi ya wimbo audio na video. I'm done.
kama Imani Zacharia na kama mmiliki imepita.
Tuendelee sasa. Tupe account yako ili tumalizie hapo.
Ndio, account zangu ni We Studio.
Okay.
Lakini pia ofisi kama ofisi sasa ina We Music, lakini tunaenda kuibadilisha kuwa We Gospel.
Okay.
Kwa sababu tuna capacity ya kufanya paka video, paka film.
Okay. Okay.
Tutaenda kufanya filamu za gospel kwa sababu Tanzania we don't have that.
Yeah.
So tunaenda kufanya hivyo vitu vyote. We have that capacity. Kwa hiyo tunawaalika wote wenye idea mbalimbali, waimbaji, kwaya, kupata kazi zenye ubora wa hali ya juu.
Okay.
Angalia tulifanya la COVID-19, tulifanya wenyewe.
Of course tulicheza hapo.
Yes, na pia na hata huu ndio nyimbo ya pili tumefanya kwa sababu ni juzi tu tuko bichi. The team is good, so composed na yenye nguvu na afya njema na kiu ya kufanya kazi hali ya juu. Tunawakaribisha sana.
Basi sawa, wakati tunamalizia malizia gospel ya ulisahau?
Na labda namba ya simu samani ni 0748 610 610.
Rudia tena.
0748 610 610. Tuko Mwalimu House floor ya 3. Mungu awabariki sana.
Hapa Ilala.
Yes, ila la Boma pale.
Okay, nitakuja kuwatembelea basi.
Karibu sana.
Asante sana.
Tutafurahi sana kuona.
Asante sana.
Amina, amina, amina. Asante sana Yuda, asante sana Imani Zacharia, muda wetu tunakimbia. Meruli Macha, asante. Jackson Rogatus, asante. Baraka Muzi, asante. Shangwe Mazi, asante. Eric Julius, asante. Manasa Sheta, asante. Kijukuu Official, asante. Gilbert Musagamba, asante. Yona Matoo kutoka DRC Congo, asante. Innocent Simba, asante. Mongson Tandahimba, asante. Na washukuru sana. Kashi Bamzo, asante. Official Spera, asante. Amani Misaki, asante. Official Spera pia, na watu wengine wote ambao mmetuma message zenu kwenye ukurasa wangu wa Instagram, na washukuru sana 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 sana. Na kwa Facebook pia mmetumia Haris Kapiga pia, na washukuru kwa kila mmoja ambaye umetoa mchango wako kuhusiana na kwamba hela ya kutuma kwenye mtandao unaisemaje. Lakini Richard amesema kwamba bado ni nzuri na inaonekana tu ni sawa, kwa sababu tujifunze watu kubadilika, huko ndiko ambako tunakwenda. Yeah.
Kabisa kabisa. Mimi niwashukuru Harris Lon na big announcement na yes, as you know, baadaye kwenye series ya Clouds TV ya Hutojutia, Mungu ametupa usiku pale, tutakuwa tuna muda mzuri kabisa wa kuruka.
Please. Oh.
Mtu wa Mungu nitakuwa pale live.
Au hautakuwa na Imani Zacharia?
Imani atakuja kuja tu. Yaani mtu wa Mungu yupo.
Okay.
Leo nitakuwa na Ambwene Mwasongwe.
Sawa. Wow, shemeji yangu.
Yeah, shemeji yako.
Mwambie amalize na mimi.
Amalize na wewe.
Ambwene maliza na mimi. Wewe ni shemeji yangu.
Nitakuwa pia na Ashley Nassary.
Okay.
Yes, kwenye msimu wa Sintue Hutojutia. Tutakuwa pale kwenye Sunday Night Live pale. Tutakuwa tunafanya jambo na karibu sana mtazamaji wa Clouds TV, wewe msikilizaji pia saa 3:30 pale.
Okay.
Saa 3:30 pale hakikisha una saa 3:30 pale.
3:30 usiku eh? Itakuwa tumeshamaliza maibada, itakuwa inatosha.
Yani sisi ndo tutafunga Clouds TV. Hata kama vipi, yani wewe tulia, utaona pale wow.
Saa 3 na?
Saa 3:30.
Mwanangu nitakuona. Habari za kudamshi?
Au vipi
Nani anakuvalisha?
Babu tunaongea off air.
Yaani mimi unipe nafasi leo.
Yeah.
Nikuangalie kwa jicho la tofauti.
So mnanitazama tu alafu hamjui vipi.
Nitakuombea.
Umeona wewe tia sala, tia udhamini pale mambo yaende sawa. Watu wavae pendeze nini mambo.
Basi itakuwa nzuri. Mimi nitaangalia saa 3.
Tulikuwa tuna acoustic moja kali sana pale, tulikuwa na watu wa Mungu, tutapiga mashups, tuta worship nini, experience itakuwa nzuri sana.
Sawa. Sawa.
Imekuwa ni nzuri sana. Mimi unanipata Instagram Huruma Charles.
Yeah.
Of course post itatoka muda sio mrefu, nitaipost kuhusu ya issue yetu ya jioni itakayoweza kufanyika pale.
Ya TV. Okay.
Endelea kutufuatilia, tutakuwa pia live Clouds TV, Clouds Media Group YouTube pale. Tuko sawa tu kwenye platform zote za Clouds.
Sawa, sawa.
It's gonna be good.
Yeah, mimi nitaangalia alafu I have blessed you man.
You bless me, man. I need your blessings, man.
Na la kuangalia Jumapili ijayo tutakuwa analyze kwenye kipindi.
Bless me.
Yaani tutaangalia tuone unavyofanya gesture za kwako, unavyofanya kila, alafu baadaye Jumapili mimi nitakuja kutoa mrejesho hapa kwamba nilikuangalia, but I bless you in the name of Jesus Christ. Nenda ka shine, kafanye vizuri wake, upate mavibali, uweze kuendelea mbele ya upate umaarufu udumuo.
Amen. Amen. Amen.
Umaarufu unaomtukuza Kristo pekee.
Unaodumu. Yuda je, Yuda angalia namna kumpa segment pia tuone na video, tuone muonekano wa Mbeya ikoje kwenye amerekodi kwenye medizi, kila kitakuwa vizuri au sawa.
Babu tulie. Tulieni waza.
Mimi nikitoka hapa jamani nakwenda kanisani. Nchi ya Ahadi, ibada inaanza saa 3 maombi mpaka saa 4 kwa wale ambao tuko Boko, tuko Kerege, tuko Mapinga. Alafu baadaye mhubiri leo ni Pastor Peter Mstilu atahubiri Nchi ya Ahadi. Tunamaliza saa 7 kamili. Mimi nitafanya maombi maalum kwa mtu ambaye alikuwa anasikia kuja kanisani sana, hajaja kwa muda mrefu na anahisi kwamba tuna connection mimi na yeye, ili niweze ku unlock vitu ambavyo vimelock mipango ya kwake.
Yes.
Kwa maana kama unataka kufahamu zaidi 0718 8888 00. Jumapili ijayo tuna maombi rasmi kwa ajili ya raia namba 1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa.
Tunamuombea rais tu Jumapili ijayo.
It's gonna be lit, man.
Rais tu. Hatuwezi tukakaa kimya.
Sawa sawa. Lakini imekuwa ni njema sana, naamini itakuwa ni nzuri. Asante sana brother Imani Zacharia.
Nashukuru sana na niwashukuru Watanzania wote kwa kunisupport kwenye platform zangu na wasubirie live nzuri inakuja.
Sasa kitu
Asante.
Yeah.
kimoja, kuna mtu anaitwa Yona Matowo, yuko DRC Congo.
Yes. Ndio.
Amesema amesikia habari za We Studio, kwa maana hiyo ataleta kazi za kwake.
Approche monsieur.
Hapa Scream.
Asante sana. Haris, tumepokea maoni mengi sana. Yapo mpaka najisikia uchungu kwa nini hatuja.
Tunashukuru sana.
Yaani of course mambo ni mengi, lakini yapo mengi nadhani tungeweza kumaliza.
Amen.
Lakini Mungu awabariki.
Amen.
Asante sana.
Amen, amen.
Cyprian Masanga, nimegundua siri tunaondoka nayo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Haris anacheka. Utanitetea.